Ni msomi na ni mtu ambaye anajua kuzungumza, na hata sasa hivi unaona kwamba ameenda China na manchi hizo zingine kuleta msaada. Kwa hivyo watu wa mlima tunawashukuru sana na kutuletea malaika. Tujenge malaika naye tuweze kufika mbinguni pamoja. Na sisi watu wa baba tuko Canaan tayari. Na mimi ningependa kusema kwamba watu kama kina Nyong'o amemaliza miaka yake 10. Orengo bado anataka 1 5. Na hizo ni petty politics. Sisi Kenya tunajua ni Raila Amolo Odinga. Yeye akisema left ni left, akisema right ni right. Kwa hivyo Nyong'o na Sifuna hata bila Raila hawezi pata Nairobi Senate.
Hata kwa Bungoma.
Kweli hiyo, kweli hiyo, kweli hiyo.
Hata kwao Bungoma hawezi pata MP.
Kweli.
Hawezi.
Hata MC hawezi pata.
Hawezi pata.
Hiyo ni kweli.
Ni likewise to Orengo Jimmy.
Orengo pia.
Hata Nyong'o anaenda nyumbani tayari.
Orengo kwanza aliwekwa na Raila.
Sasa Wakenya tusizungumze kuhusu hao watu, hawana chochote.
Alikuwa amekataliwa.
Baba yao ni Raila Amolo Odinga. Na Raila akisema nani anapinga?
Hakuna. Hakuna.
Nani anapinga?
Hakuna. Hakuna hiyo.
Ni baba ya watu, ni baba na ni baba wetu.
Ya.
Rais William Samoei Ruto,
Ya.
Ashikilie Raila, wasonge mbele.
shikilia Raila, msonge mbele,
Msonge mbele.
Oburu China.
Tujenge Kenya.
mpeleke mbele mbele kabisa.
Kenya.
Hapo na Oburu. Na mtoto wake wako na Oburu China.
Haya.
Nimeona kura
Na mtoto wake.
Hiyo nishasema. Jambo lingine nataka nizungumzie,
Si wako na mtoto Oburu, wako na mtoto Oburu kwa China.
mimi kama WOO mbunge wa Nandi Hills constituency, mimi nasema ya kwamba umesema ya kwamba Papa alisema ya kwamba tuweze vijana waweze kuoana, lakini kimaadili ya Kiafrika ni kwamba Mungu, wacha jina lake ibaki aitwe Mungu, na cha wanadamu huwa inaisha hapa. Na Mungu alituumba mume na mke ili tuweze kuzaana katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Pope pia ni mwanadamu kama mimi, anaweza kosea na anaweza akakosolewa na anaweza kuwa ni mpango lake mwenyewe, lakini jambo kama hilo siwezi nikaliunga mkono kwa sababu mimi ni Mwafrika na Rais William Samoei Ruto pia nakumbuka alikubaliana na mimi ya kwamba sisi Waafrika maadili yetu tusipotoshwe. Haya yanaweza kuwa ni ile ya magharibi, lakini Mkenya lazima tubaki wa Kenya, na hata wazee wanatuombea sisi tuweze kuendelea. Kwa hayo machache, wabunge wenzangu, nataka mkae kidete, hata hii CDF muweze kutetea vizuri, kwa sababu hii CDF pia imeleta maneno ati iende kwa governor, mara rais anasema anaweza akachukua, lakini wabunge tukiwa hapa tutetee CDF ibaki hapa hapa. Hakuna kitu cha kusema ya kwamba CDF iende kwa national government, iende kwa county government. County government wana percentage yao ambapo ni 15%. National government wana hiyo 85%. Wabunge wana milioni 1 tu. Wabunge wanafanya kazi ngumu, wanaenda kwa matanga, wanafunguliwa.
Wanagongewa milango usiku.
Yaani hata ukienda kwa mbunge leo hii kuna watu wengi wanataka msaada. Kwa hivyo mtuachie CDF hapa chini, na mimi kama mbunge, hiyo mswada ikiletwa bungeni, mimi ni wa kwanza wa kuangusha, na tuungane mikono tuangushe huo mswada na tuweke CDF ibakie bunge.
Kama naweza kwenda hata sasa hivi.
Asante.
Na ule wa Mumias.